Moja kati ya jambo muhimu ambalo lina trend kwa sasa ni Young African kufungwa, kitu ambacho walio wengi hawakutarajia matokeo hayo, hususan mashabiki wa Young African, lakini pia wadau wa mpira wa miguu Tanzania ambao wanafuatilia ukubwa wa Young African transformation ya misimu miwili ambayo wamekuwa wakichukua ubingwa kwa viwango vikubwa kabisa, huku Mwasini Simba Sports Club akiwa anafata kwa nyumba, na wamevunja rekodi ya kufika fainali ya Champions League ambayo kikweli iliheshimisha sana nchi ya Tanzania. Lakini pia wamekuwa na maneno sana Young African kwa Simba, hususan pale ambapo Simba anakuwa pengine amepata ushindi wa kawaida sana. Amekuwa akiongea sana kwamba Simba amekuwa haiko vizuri sana, na moja kati ya chambuzi Jemedari Saidi amekuwa akithibitisha kwamba bado Young African timu ndogo sana. Lakini pia ameibuka Ahmed Ally, semaji la Simba, moja kati ya mwanahabari nguri ambaye ametokea katika TV, television ya Azam TV ameweza kuzungumza kama ifuatavyo. Ameweza kusema walikuwa wanalilia tuwaonyeshe goli letu lililotupeleka makundi, sasa tuambie tu goli lililotupeleka makundi limefungwa na mchezaji wetu kipenzi wa zamani Charles Ilafya. Kuna swali lingine aliuliza Ahmed Ally. Lakini tusikilize maoni ya wadau mbalimbali wa soka la mpira wa miguu Tanzania. Huyu ni Hardi Chukuchuku anasema da, Charles ni mchezaji wetu sote hadi KMC. Mwingine anasema Kigeregere ameweza kumjibu kumwambia huna akili wewe. Ameweza kumtoa akili Ahmed Ally. Lakini tukitizama maoni mbalimbali baada ya Kigeregere kusema huna akili wewe, watu takriban watatu wanaweza ndio hivyo sasa hutaki, au mwingine akasema hujui utani wewe, mwingine akasema kimya mtani, mwingine akasema umepaniki bro, mwingine akasema kama ambavyo huna wewe akili mpe zako, mwingine akasema unazo basi biashara. Ni majibizano ambayo yameweza kunani baada ya shabiki huyo Young African kutoa matusi kwa Ahmed Ally Kigeregere Yanga huyo, amesema Ahmed Ally huna akili. Mwingine akasema huyo ni official Ukwachu, akasema ha ha ha, DJ weka ule wimbo nimeuona mkono wake bwana. Mwingine akasema tukifungwa leo hili jiji litakuwa chungu sana. Simba wakifungwa leo, ikumbuke tu kwamba Simba leo wana mechi na Tanzania Prison, kwa hiyo na Polisi Tanzania siku mlazi. Mwingine akasema mbwembwe nyingi mpira hamna, wewe Ihefu wa kuongoza ushinde kupindua game na wachezaji wao wa minada si wana watoaga wapi kama yule yao yao na Zuzu. Bana, ni namna ambavyo mashabiki wameweza kuzungumza baada ya Ahmed Ally. Mwingine akasema huyu ni Chris Ngandspos anasema siku nyingine ndo wajifunze kwamba timu kubwa wakati mwingine zinafuzu kwenda ligi ya mabingwa hata pasipo kushinda mechi yoyote, na tuwaambie tu kwamba wao kufuzu ligi ya mabingwa iliwalazimu kushinda mechi, lakini mnyama kafuzu makundi bila pasipo na ulazima wa kushinda mechi. Mwingine akasema yule umekuwa kumlazi, siwezi kusoma. Mwingine akasema kama una mkubali semaji wa CAF, yes gonga like. Mwingine akacheka ha ha ha, hapana, wahakikishe mchele waliopewa usiku wa kuamkia leo kama zawadi ya kazi yao ufike salama. Baba hawa ni mashabiki wa Simba Sports Club. Mwingine anasema saa mbona pumba nyingi kaka, huyo Ilafya ni mchezaji wenu.
Watu mnambeza au mnafungwa na Ihefu kama mwaka jana. Sasa kumbe mnajua mwaka jana tulifungwa na hawa, then tukasompa vikombe vyote hapa kijijini, na baadaye tukutane tukae da huko mjini kufika mpaka fainali CAF Champions Confederation. Nyie hamuogopi ya mwaka jana yanaenda kujirudia. Haya ni maneno ya mashabiki na wadau wa mpira ambao wametoa maoni yao baada ya Ahmed Ally kuiattack Young African baada ya kufungwa na Ihefu. Asante na karibu. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa.